Ndiyo maana shule ya msingi ya Excel mbele yenu tayari kuwakariria shairi lenye mada
Gavana mteule.
Keti kitako, tupe sikio, burudika. Gavana wetu twakupenda kwa nyoyo zetu na akilini, pamoja na wetu wapendwa viongozi serikalini.
Wahariri hapa, waandishi, kisha baadaye, baada ya mhariri huyu na mwandishi.
Mine will be very short because of time. I just want to thank you all people for the participation of this event on behalf of the family. Bwana Governor, I remember your brand was Restore Hope, and for me, this is Restoring Hope. To me, I believe that leadership is a calling. And because of your simplicity, you have even participated with us in this event. We thank you a lot.
Mine is to, on behalf of the principals of Wajir County, we are glad to see these young upcoming authors from our county. Being educationists, nurturing these students, it's our pleasure to see them prosper and making sure that they are, and I'm also imagining all those who are the authors who are writing the books are only the girls. The boys should get out of the cages and do the necessary. More so again, Sumeya is unique. This is a second Swahili book that she has written. We bought so many copies for our schools, and I also encourage the principals to buy so that she can be able to write more books.
Nachukua fursa hii tena kwa mara ya pili kuwapongeza tena kwa kuja kwenye hafla hii ya siku ya leo na kumpongeza msichana huyu binti mdogo ambaye amejitahidi vilivyo kukiandika kitabu hiki. Wanasema kuwa katika jamii ambayo siku zote imechukuliwa kuwa duni, patatokea mtu mmoja ambaye kuwa ndiye taa na muonekano, mwelekeo wa kila mmoja. Na mnajua hata nyinyi katika historia ya mtume pale ametokea, na mitume wengine pia katika Qur'an wametokea wapi, historia yao imekuwa namna gani. Basi huenda Sumeya Mohamed akawa yeye ndiyo uzinduzi mojawapo ya ile zinduzi kubwa ambayo itatokea ndani ya Wajir. Jamani, tumpigie makofi msichana huyu.
Kwa majina naitwa Sumeya Mohamed Noor, nafahamika Sumeya, mwandishi wa Mawimbi ya Bahari na Hadithi Nyingine. Hiki ndio kitabu changu cha pili. Nimesomea hapa shule ya msingi, shule ya upili, na kwa sasa nasomea Nairobi, jijini Nairobi University, ICT, the course ICT, nasomea ICT. Hiki ndio kitabu changu cha pili vile nilivyoelezea mwanzo, na inazungumzia maudhui mengi, hata ina dhulma, watu wanadhulumiwa, watu wanafosiwa wanalazimishwa ndoa, hasa wasichana wanatolewa katika shule kisha wanalazimishwa ndoa, hiyo haifai. Na ina maudhui mbalimbali, si hizo tu. Na kwa mwisho napenda kusema asanteni sana kwa kuhudhuria siku yangu.
Yangu ni fupi. Kwanza ningependa kuwashukuru gavana na wale wengine wote ambao walifika katika sherehe ya leo kwa muda mfupi. So asanteni sana. Ya pili, ningependa pia kuwashukuru ile komiti ambayo iliwezesha kufanisha sherehe hii na ikawa imekuwa ni sherehe ya kufana ya kuzindua hiki kitabu, na hasa sisi tuliburudishwa. Sikuwa na tarajia sherehe itakuwa imefaa kama ilivyofanya saa hizi. Asanteni sana kwa kamiti ambayo walihusika sana. Jambo la tatu ni kumpongeza na kumpa hongera huyu dada wetu ambaye alitia bidii kuandika hiki kitabu.
Tumefika hapa leo kwa hii hafla ya kuzindua hiki kitabu kipya.
kilichoandikwa na huyu mwanadada mtoto wetu Sumeya Mohamed Noor, kitabu kinachoitwa Mawimbi ya Bahari na Hadithi Nyingine. Nikiwa na speaker hapa alikuwa tunajiuliza ni sisi ndio hatukuwa tunasoma sana ama hatukuwa na akili nyingi ama watoto wa siku hizi ndio naona wametushinda sana, kwa sababu sisi hatukuwa na uwezo wa kuandika kitabu tukiwa katika shule ya msingi ama shule ya upili ama hata katika chuo kikuu. Lakini sasa kila siku naona tu kuna kitabu kinazinduliwa kilichoandikwa na mtoto wa hapa, na hiyo ni maendeleo. Tunafurahia sana na tunamwambia mtoto wetu huyu Sumeya, pongezi. Hii ni kitabu cha pili. Sasa wewe endelea kuandika zingine, pengine utakuwa mwandishi hodari kama Ali Mazrui na watu utakuwa unacheza katika hicho kiwango.